Ninafahamu kwamba kata ya Businde ni miongoni mwa kata zilizo pembeni na pembezoni mwa manispaa yetu. Hali hiyo imepelekea miundombinu hasa ya barabara kuingia na kutoka Businde kuwa na changamoto kubwa sana. Hivyo walimu wakipangwa Businde hawafiki. Matokeo yake shule yenu ya sekondari ina walimu 6 tu na hawatoshi, hakuna maabara, na hivyo watoto wenu hawapati mafunzo na elimu na maarifa wanayostahiki kupata. Lakini hii inasababishwa na miundombinu. Kata ya Bitale yenye sekondari kama nyinyi, lakini yenyewe iko mbali zaidi na mji, shule yake ina walimu wengi zaidi kuliko shule ya Businde, kwa sababu ni rahisi zaidi na ni gharama nafuu kufika Bitale kuliko kufika Businde. Nimeambiwa kutoka hapa Businde kwenda mjini lazima upande boda na utatumia takribani shilingi 4,000. Lakini mtu anayetoka Ujiji kwenda Kibirizi kwa daladala analipa shilingi 700 tu. Mtu anayetoka Simbo kwenda Kigoma mjini kwa daladala analipa shilingi 1,000 tu. Mtu anayetoka Businde ambayo imo ndani ya manispaa kufika mjini, kwa sababu ya ubovu wa miundombinu ya kuingia na kutoka, gharama zinakuwa ni kubwa. Ndio maana walimu hawaji wakipangiwa Businde. Sisi tukishinda tukachukua halmashauri ya manispaa, mkinipa Saidi Makara kuwa diwani na kata zingine wakatupa madiwani na mimi nikawa mbunge, tukawa tunaongoza manispaa ya Kigoma Ujiji, moja ya kazi ambayo tutaifanya kwa haraka ni kuifungua Businde, ili Businde ifikike, ili Businde iwe gharama nafuu kufika, ili usafiri uweze kupatikana, muweze kumaliza changamoto ambazo zinatokana na ubovu wa miundombinu. Sisi tuliongoza manispaa hii kabla mwaka 2005 mpaka 2015 mpaka 2020, na tulionyesha njia na dhamira ya kufanya hayo. Tulijenga barabara ya kutoka Buhanda kuja Businde, tukaweka na mifereji, na hii inaonyesha dhamira yetu. Wakati ule tunaongoza manispaa, na wala diwani hakuwa diwani wa chama chetu, lakini tuliona umuhimu wa kuifungua Businde. Vile vile wakati tunamaliza muda wa uongozi kwenye manispaa, tuliacha mradi, tumeibua mradi na ulikuwa tayari umepata fedha kutoka Benki ya Dunia, mradi wa barabara inayoitwa Kasulu Road, lakini ni barabara ya Msimba Ujiji kilomita 7 kujengwa kwa lami, lami ile ya nzito ya Benki ya Dunia. Baada ya kuwa tumeondoka, waliobakia hawakufanya chochote, wakaacha ule mradi. World Bank hawakutoa fedha, mradi ule umekufa kwa sababu hawaelewi umuhimu wa barabara ile. Barabara ya Msimba Ujiji ingeifungua Businde, daladala zingeweza kufika Businde Kwa kutumia njia yoyote ile, ama njia ya Msimba au njia ya Ujiji. Barabara ile ndiyo mwarobaini wa stendi ya Ujiji. Ndugu yangu Walumbula na watu wengine wa Ujiji wanalia kwamba serikali kwa mradi wa fedha za World Bank imejenga stendi Ujiji, lakini stendi haifanyi kazi, stendi inaota nyasi. Jawabu lake ni barabara ya Kasulu Road, kwa sababu barabara ile ingewezesha daladala na magari yanayokwenda nje ya Kigoma kutolazimika kwenda njia panda ya Mwandiga, wangeweza kuingia mpaka Ujiji. Ujiji stendi ingechangamka na nyinyi hapa mngepata usafiri wa uhakika. Na hiyo ndio kazi ambayo nitakwenda kuifanya pamoja na madiwani. Tutakwenda kuibua upya barabara ya Msimba Ujiji ili kuwaondoa watu wa Businde kuwa kama kisiwa. Mmekuwa na diwani wa CCM tangu mwaka 2015, ameshindwa miaka 10. Masudi ameshindwa kufanya mabadiliko yoyote Businde. Walisema ameshindwa kwa sababu manispaa ilikuwa chini ya ACT. Mwaka 2020 walichukua kila kitu. Wenye viti wa mitaa walikuwa chama gani? Madiwani wakawa chama gani? Mbunge akawa chama gani? Rais chama gani? Kuna mabadiliko gani Businde? Kuna mabadiliko yoyote Businde? Ukiacha barabara tuliojenga sisi, kuna barabara imeongezeka? Ukiacha mradi wa Kasulu Road ambao tumeibua sisi umetekelezwa? Wenye funguo ya maendeleo ya manispaa yetu ni ACT Wazalendo peke yake. Tumeonyesha njia kwa miaka 5. Tusingekatwa hapa katikati, mji wetu ungekuwa umebadilika sana. Inatia kinyaa kwamba tunakata ndani ya mji wetu. Mtu wa kawaida kusafiri inabidi atumie shilingi 4,000, lakini kuna kata nje ya manispaa ziko vijijini huko anatumia 1,000 tu kusafiri. Hali hii tutaikomesha. Watu wa Businde tunaomba mtuamini. Safari hii msitupe mbunge peke yake, mtupe mbunge na diwani, ili diwani anishike mashati kusema, Mheshimiwa mbunge, uliahidi kuifungua Businde, ifungue Businde, na mimi nitaifungua Businde kwa kushirikiana na madiwani wengine.